Jesus smiled on me, oh, oh, oh. Hey, obi na-eme m jigijigijigiji. Butterflies in my belly, obi na summer, oh, oh. See the way you love me, see the way you care for me. You carry my matter for your head, oh. Like a little baby, you watch over me, oh. You know they carry me, they play, oh. Ah. Obi na somo, ineme obi na somo. Ah. Obi na somo, ineme obi na Jesus ineme obi na somo. Obi na somo, Obi na somo, ineme obi na Jesus ineme obi na somo. Obi na somo, ineme obi na somo. Because of Jesus,
Because of Jesus,
I've got joy overflowing, unlimited favor.
Peace like a river in my soul.
Because of Jesus Christ, I've got joy overflowing, unlimited favor.
Because of Jesus Christ, Peace like a river in my soul.
Ah, Obi na somo, ineme,
Obi na somo, Ineme obi na somo.
Ah, Obi na somo, ineme obi na somo. Jesus ineme obi na some. Obi na somo.
Obi
na somo. Jesus ineme obi na some.
Obi na somo.
Obi na somo. Yeah. What the world couldn't give, you gave it to me abundantly, abundantly. Obi na somo. What the world couldn't give, you gave it to me abundantly, abundantly. Obi na somo. You made everything brand new, everything brand new. Butterflies in my belly, obi na somo.
Ineme obi na
You made everything brand new, everything brand new.
Butterflies in my belly.
Butterflies.
Obi na somo. Ineme obi na somo.
Now they call me blessed.
Because of Jesus.
I said they call me favor because of Jesus Christ. Oh.
Ineme obi na
Now, they call me blessed. Oh.
Because of Jesus.
I said they call me favor because of Jesus Christ. Oh.
Ineme obi na somo.
Ah. Obi na somo.
Obi na somo.
Ineme obi na somo. Ah.
Obi na somo.
Ineme obi na somo. You made everything brand new, everything brand new. Butterflies in my belly, obi na somo. You made everything brand new, new, new. Butterflies in my belly, obi na somo. Ineme obi na somo.
Karibu mtazamaji, karibu sana sana sana. Tumerejea mara baada ya mapumziko mafupi ambayo ilipatia nafasi ya kupisha taarifa ya habari, kwa maana asubuhi njema imepita, imepata matangazo lakini na burudani ya muziki. Na sasa tumerejea kwa lengo la kukutisha na wahariri. Ni kipengele mahususi kabisa cha kupitia kurasa za mbele na zile za mwisho za magazeti ambayo imetufikia asubuhi ya leo. Vida, uko poa?
Yeah, niko poa.
Uko poa eh? Naona mzigo mkubwa kweli kweli hapa mezani kwangu hapa.
We, kwani si mengine amejirejea hapo kilala?
Ashakuja mtu mwenye todachi hapa kishabeba. Anyway, ngoja tuone nina gazeti gani unajua? Na gazeti la Daily News.
Mhm.
Yes, na gazeti la Sauti ya Mara, na gazeti Daily News tena, Citizen.
Mhm. Tunaona imerejea. Mhm. Daily News imerejea.
Nina Daily News wanatupenda sana hawa.
Mhm.
Okay.
Una Tanzanite.
Na Tanzanite, Uhuru na
Una Uhuru, hiyo imejirejea. Mimi ninayo.
hii eh?
Weka chini baba.
Okay, Habari Leo.
Hiyo pia weka chini baba.
Haya, ni machache sana. Machache sana, machache sana.
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi, japo wewe Msukuma tumekupa.
Wale wale tu. Karibu Vida.
Asante.
Ndio.
Mtazamaji, mimi na magazeti kadhaa hapa, na gazeti la Mwananchi, nalo pia gazeti la Habari Leo, ile Habari Tanzania, nalo gazeti la Mzalendo. Hivyo tukaribishe sana katika Kutana na Wahariri, tukiangazia vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na zile za mwisho. Karibu.
Haya, naanza gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa kabisa imeandikwa hapa, marufuku kurekodi mahojiano ya sensa. Imeandikwa namna hiyo, marufuku
Niliona juzi ilitoka hiyo taarifa.
mara.
Baada ya taarifa mbalimbali kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, sijui watu wamekataa, sijui kuhesabiwa, sijui kitu gani gani. Lakini hata mimi nikanajiuliza pointi ya kuwarekodi ilikuwa ni nini?
Na mara nyingi wanaorekodi sio wale maofisa sensa, eh. Wanaorekodi wale watu ambao wanafuatilia yale mahojiano ndio wanakuwa na rekodi.
Of course so wenyewe wako pembeni. Kwa sababu wale wa sensa tunawaona mle ndani kwenye video, ina maana sio wao wanarekodi.
Yes, sio wao. Yeah, sio wao. Imeandikwa msemaji Dr. Albina asema karani atakayetenda kosa hilo atalipa faini ya shilingi milioni 2 au kwenda jela miezi 6. Aeleza tayari kuna kesi zipo katika vyombo vya kufanyia kazi zinazohusu matukio ya makarani kurekodi watu. Wakazi wa Dar es Salaam waipongeza serikali kwa maandalizi mazuri ya sensa na kufanyika kwa amani na utulivu. Lakini kwa kweli
Kwa mfano, labda mimi sijaelewa, utanisaidia.
yeah.
Vyombo vya habari pia si vinafanya kazi
Ndio.
na venyewe si vina rekodi?
Yes, vina rekodi lakini havipaswi kuchukua audio. Vinapaswa kuchukua tu cut bila maneno yale kusikika.
Okay.
Kama vile tulikuwa tunaona Mheshimiwa Rais akiwa anahesabiwa, tunaona tu picha tukiwa tusikii nini kinaulizwa. Tumeona kwa Waziri Mkuu, vivyo tumeona kwa Makamu wa Rais, tumeona pia kwa viongozi mbalimbali wa mikoa na kadhalika. Hatukusikia zile details wanazozungumza. Lakini kinachofanyika hapa sasa huku ni tofauti. Watu wanachukua zile mazungumzo na details za kuwa pale na kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake ule usiri unakuwa haupo tena.
Okay. Asante karani wa sensa.
Asante mtazamaji, kuna habari picha hapa ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Rais wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Macky Sall pembeni mwa mkutano wa 8 wa wakuu wa nchi na serikali wa kimataifa kuhusu maendeleo ya Japani na Afrika unaoendelea katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa Palais des Congrès mjini Tunisia. Jana Majaliwa aliyomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo. Utasoma zaidi ndani ya habari hii. Lakini malori 100 ya mahindi yakwama mpakani. Mpaka gani? Utasoma zaidi ukurasa wa 5 kuna habari hiyo. Lakini chini kuna habari imeandikwa Japan kutoa dola bilioni 30 Afrika. Majaliwa amshukuru Waziri Mkuu Fumio Kishida kwa misaada ambayo nchi yake inaipatia Tanzania. Utasoma zaidi ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Lakini juu hapa, watuhumiwa kuua kwa kukata shingo. Watuhumiwa kuua kwa kukata shingo. Kuna habari hapa chini ukurasa tunasoma. Lakini kibano kikali wanaotangaza tiba asili. Kibano kikali wanaotangaza tiba asili. Utasoma zaidi ukurasa 6 na mageni kwa kibano wanaotangaza tiba asili, inawezekana labda hawana vibali na vigezo vya kufanya hivyo. Ikafanya hivyo. Lakini zaidi habari zaidi kasome ukurasa wa 6. Lakini DC Ilala akataza bidhaa kuhifadhiwa shuleni. Ila akataza bidhaa Kuhifadhiwa shuleni. Kwa nini? Utasoma zaidi hapa na iko na picha yake Diso Ilali pembeni. Lakini SMZ sekta binafsi kukuza uchumi, utasoma zaidi. Tanzania sensa tarehe 25 Agosti, jiandae kuhesabiwa, imeandikwa namna hiyo. Haya, nimemaliza kurasa mbele wa gazeti la Daily News.
Na mtazamaji, nami ni kuangazia katika gazeti la Mwananchi lenyewe katika kurasa yake ya mbele kabisa, sakata la tozo, Chadema ya shusha mzigo kwa Mwigulu, yapendekeza marekebisho ya muswada wa sheria na kanuni ili kuondoa maumivu kwa wananchi. Kigogo wa NCCR Mageuzi ya muomba Rais Samia awatupie jicho wasaidizi wake. Habari zaidi katika kurasa ya mbele ikiwa na mwendelezo katika kurasa ya ndani. Mabalozi wanne wataja fursa mbalimbali kwa Watanzania, habari katika kurasa ya 6. Lakini pia Japan kuwekeza mabilioni hapa nchini, kurasa ya 4 ikiwa na kinaga ubaga katika taarifa hiyo. Vikwazo tele sensa mikoani, ni vipi hivyo mtazamaji? Katika kurasa ya 3 ina taarifa kwa kina, na leo tulikuwa tunakamilisha ile siku ya mwisho ya sensa ya watu na makazi. Walinzi wadaiwa kumjeruhi mzee, habari zaidi katika kurasa ya 5, huku Rais Mwinyi akerwa na madudu kwenye ripoti ya CAG. Taarifa zaidi katika kurasa ya 2 gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mara nalo mkononi hapa, Sauti ya Mara. Sauti ya Mara nalo mkononi, habari kubwa, mapya ibuka, mapya yabainika kiwanda cha nguzo za umeme Mara. Mapya yabainika kiwanda cha nguzo za umeme Mara. Mwekezaji aliomba umeme kwa ajili ya ujenzi, TANESCO ikaupeleka ndani ya muda mfupi, akili kupelekewa transformer nyingine baada ya iliyokuwepo kuungua kwa kupigwa na radi. Haya, hiyo ni habari ambayo utaisoma zaidi ukurasa wa 7. Imeandikwa hii ndiyo hali halisi ya muonekano wa kiwanda hicho kwa sasa. Picha na Sauti ya Mara imepiga picha yenyewe, lakini pembeni hapa kuna habari kwa ukurasa wa 3 anasema Kangoye apandisha joto la wenyekiti CCM mkoa. Kangoye ni nani na kwa nini apandisha joto? Soma ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mara. Lakini chini ukurasa wa 2 kuna habari imeandikwa yalojificha wimbi la utoroshaji wa dhahabu mikoa ya kanda ya Ziwa. Ukurasa wa 2 utasoma kuna habari hiyo, lakini ukurasa wa 4 kuna habari imeandikwa Rais Samia amteua Gachuma kuwa mwenyekiti wa bodi ya pamba, wadau wasema rais ameteua mtu sahihi. Haya, ukurasa wa 2 kuna habari imeandikwa shilingi milioni 100 za CSR Barrick kukamilisha ujenzi wa maabara ya kisasa Nyamongo. Ukurasa wa 2 utasoma zaidi, lakini ukurasa wa 7 kuna habari imeandikwa madiwani Serengeti, Tarime mji na vijijini wachangua makamu wenye viti. Utasoma ukurasa wa 7 kuna habari hiyo. Lakini juu hapa semaje, malori ya mahindi ya kwama mpakani Silali kwa kukosa vibali kuyavusha, vya kukosa vibali kuyavusha malori hayo. Nimemaliza ukurasa wa mbele gazeti la Sauti ya Mara.
Na mtazamaji, niangazie Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika kurasa yake ya mbele lina kichwa cha habari kinachosema kiwanda cha bilioni 725 kutoa ajira 7655 ni cha mwekezaji wa China, kitajengwa Mkuranga. Habari katika kurasa ya pili. Mikoa yaongeza kasi kumalizia sensa, makarani hatarini kufungwa jela. Nadhani kwa taarifa hiyo ya kuhusiana na kurekodi. Serikali kutumia trilioni 1.1 miradi ya maji Dar es Salaam pamoja na Pwani. Habari katika kurasa ya 4. Habari hii hapa bwana inanishangaza. Watumishi wa halmashauri mbaroni wizi wa vigae na mabati.
Gazeti gani hilo?
Habari Leo.
Vigae na mabati. Kwa nini nakushangaza?
Inanishangaza watumishi tena nao wanaiba vifaa vya maendeleo.
Wanatuhumiwa kuna nani na mkaguzi mkuu wa hesabu na sawa na wanaiba bwana.
Wah, hatari. Hatari kweli kweli.
Akipiga mahesabu akaenda akifika huko anaangalia ni square mita moja kigae shilingi ngapi, anaona afadhali nichukue huko.
Tutafika. Anabeba nda kujenga kwake.
Anajenga kwake.
Na sisi tunajenga kwa ajili ya umma, anajenga kwa faida yake.
Yaani ndio hao ndio waletwa wahujumu uchumi.
Haya, Japani kutoa trilioni 70 za miradi ya mazingira Afrika, bomu la ua mkulima shambani. Habari katika kurasa ya 16. Wapi huko tafuta kiundaga ubaga cha taarifa hii. Lakini mwandishi Kiziga kuzikwa Ijumaa, habari inapatikana katika kurasa ya 3 gazeti hili la Habari Leo. Na hivyo nakuwa nimekamilisha katika kurasa ya mbele gazeti Habari Leo. Kwako Kilala.
Haya. Gazeti la Tanzania, Fahari ya Tanzania, tunaona mkononi. Habari kubwa ni kwa Rais Samia alivyobeba maono juu ya Tanzania. Amewezesha miradi mikubwa Kukamilika kwa wakati, mingine ikiendelea kwa kasi. Kukuza sekta ya utalii na dunia sasa inaijua Tanzania kama sehemu muhimu na salama. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Picha imepigwa na kutoka maktaba. Lakini kufungua kikao kazi cha polisi Agosti 30. Hiyo ni habari iko hapa chini kabisa, lakini huku juu imeandikwa Shaka wataka wana CCM Morogoro kuendeleza mshikamano. Shaka wataka wana CCM Morogoro kuendeleza mshikamano. Kwa sana kuna habari hiyo, lakini chini Waziri Mkuu Majaliwa ateta na Waziri Mkuu wa Japan juu ya nini? Soma ndani ya ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzanite.
Mzalendo, daraja la Magufuli ni ujenzi wa kasi viwango. Mhandisi ataja kazi zinazofanyika, sisitiza mradi utakamilika kwa wakati, asema vifaa vipo na wataalamu wapo. Dkt. Mwinyi achukizwa wezi wa mali za umma kutanua bila kukamatwa. Habari zaidi inapatikana katika kurasa za ndani. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akipokea ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka 2020-2021 kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Othman Abbas Ali Ikulu jijini Zanzibar jana. Filamu ya Royal Tour yaingia tuzo za dunia. Habari katika kurasa ya 3, kinagaubaga utakipata ukitaka kujua ndani zaidi. Njia bora za kujikinga na saratani na kuimarisha kinga, soma kurasa ya 7 gazeti la Mzalendo. Dr. Mabodi Azim Dewji wapongeza uratibu wa sensa ya watu na makazi. Habari zaidi katika kurasa ya 3 gazeti la Mzalendo. Mimi nimekamilisha hapa.
Gazeti la Citizen nalo mkononi mtazamaji, habari kubwa panaandikwa kwamba watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali wamefurahishwa na ujio wa sera mpya za biashara, lakini wakitaka uchunguzi zaidi ama uboreshaji zaidi wa sheria hizo kabla sheria kamili hazijapitishwa. Huyu si mwingine Bwana David Tarimo, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali. Utasoma zaidi ukurasa wa 4 tajwa hapo. Lakini Pinda aongea na wawekezaji, anasemaje, kwa nini muifanye Tanzania ndio sehemu sahihi? Utasoma ukurasa wa 2. Lakini Japan yaahidi kutoa trilioni 70 kwa ajili ya maendeleo ya Afrika kwa miaka mitatu, imetajwa na utasoma zaidi. Lakini kiasi cha bilioni 5 ni jumla ya fedha ambazo itakazotolewa na Waziri Mkuu wa Japani kwa ajili ya maendeleo kwa ajili ya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Utasoma zaidi chini hapa. Lakini Rais Mwinyi ajitoa akizungumzia utendaji wa matumizi mashirika binafsi. Utasoma zaidi ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili, imetajwa zaidi. Nimemaliza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Citizen na sasa naita gazeti la Daily News. Habari kubwa hapa imeandikwa nini vida, unajua? Okay, Tanzania yafurahishwa na kuendelezwa kwa usafiri katika miji mikubwa. Utataja zaidi hapa kwa zaidi, utataja zaidi hapa. Kuna picha Mheshimiwa Rais hapa na kuna habari kubwa ikizungumza kwamba Tanzania wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa upande wake wanafurahishwa na uboreshwaji wa usafiri wa mijini na huduma mbalimbali katika mitandao ya barabara, barabara kubwa pamoja na miradi mikubwa ya barabara inayotengenezwa katika kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini kwa picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anazungumza kwa kutumia mtandao na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida wakati wa katika mikutano ya viongozi wakuu wa nchi na serikali uliofanyika kule Tunisia jana. Utasoma zaidi chini hapa. Wananchi wajitokeza zaidi katika swala zima la sensa ya makazi na watu, utasoma hapa. Lakini hapa Japani yaahidi kutoa trilioni 70 kwa ajili ya maendeleo ya Afrika, utasoma zaidi. Okay, Media Tanzania yatoa Media Tanzania yaomboleza kifo cha mwanahabari nguli Kizinga. Kizinga. Tusoma zaidi ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili. Hivi nimemaliza ukurasa wa mbele wa gazeti. Hapana, kuna habari moja. Haya. Mwinyi asisitiza dhidi ya mapumziko ya uzazi kwa ajili ya wanaume.
Utasoma zaidi kurasa wa 3. Lakini hapa kuna waziri atoa waziri hapa wa utalii atoa maelekezo ya NCCA kuongeza utendaji wao mzuri zaidi. Utasoma zaidi katika ukurasa wa 2. Kwa nini Tanzania ni sehemu sahihi kwa wawekezaji? Ukurasa wa 3 utasoma ndani ya gazeti hili. Hivi nimemaliza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Vida, hapa nianze moja kwa moja ukurasa wa mwisho wa gazeti hapa.
Karibu. Karibu.
Okay, Samia aipongeza Simba Queens katika kushinda kile kuwa washindi wa CECAFA. CECAFA kwa wanawake. Utasoma zaidi hapa. Kuna habari picha hapa ikionyesha Taifa Stars ukiwa wanapambana na timu ya Uganda, timu ya taifa Uganda, wachezaji wa ndani, ambapo jana Tanzania ilishindwa kwa bao 1-0. Aha, lakini okay, Travel Link kombe la dunia wakijiandaa kwa ajili ya Tanzania, utasoma zaidi hapa. Cranes yapatia kazi ya ziada Taifa Stars, utasoma zaidi hapa. Okay, Yanga yaona unafuu zaidi wanapokutana na Zalan na kazi yake akiwa nayo, utasoma zaidi pia ndani ya gazeti hapa. Lakini Corazon ana shauku ya kuwafurahisha Watanzania kupitia Simba Queens, na hasa baada ya kuwa ameshika kikombe kuonekana kama ni MVP kwa maana most valuable player, na akiwa ameshikilia kombe lile la CECAFA. Hii ni timu ya Simba baada ya kushinda ile kuchukua kombe la CECAFA kwa wanawake. Hivyo ndivyo nimemaliza ukurasa wa mwisho wa gazeti la Daily News. Kwako vile?
Mzalendo upande wa michezo, Taifa Stars tupeni raha leo. Wanacheza leo eh?
Ikawa jana hiyo gazeti la Mzalendo ambalo linaenda paka ni gazeti la wiki nzima hilo ukilisoma.
Ah, ni gazeti la wiki hili.
Ni kuanzia tarehe 28 nadhani.
Agosti 28 mpaka Septemba 2.
Hiyo mchezo jana.
Okay.
Lakini la haikuwa hivyo.
Haya, Ntiba Nzoki za Kagere watabiriwa makubwa, wasanii wapongeza mafanikio ya sensa ya watu na makazi, na huku Mourinho ampa tano Dybala. Mwakinyo ampagawisha Mourinho ampa tano Dybala, Mwakinyo ampagawisha kocha wake, na Mpoto wa funda wasanii. Habari zaidi katika kurasa za michezo gazeti hili la Mzalendo. Twende kazi.
Gazeti mkononi ni Tanzanite Michezo. Rais Samia aipongeza Simba Queens kutoa ubingwa CECAFA. Kuna picha yake hapa akiwa anatabasamu akiwa ameshika mkono juu, lakini Mandonga azidi kutembeza kichapo, ampiga soti kwa TKO technical knockout. Shabani Kaoneka hapa kumua akicheza naye tena. Oh, anasema kata kizigo kidumini kabisa.
Anaapa kumuua tena. Kuua si nani si kosa.
Si kwa michezo si sasa. Aziz Ki Morrison Mayele wapewa kazi ngumu Yanga. Kwa 22 kuna habari hiyo. Nimemaliza kurasa wa mwisho gazeti hili kwako.
Wa, na hapa kumuua tena. Haya, michezo habari leo, Samia ipongeza Simba Queens. Kumradhi kwa sauti yangu. Taifa Stars kazi ipo Kampala. Na Harmonize kuendelea kumkumbuka Kanumba, habari katika kurasa 21. Chaneta yaita serikali wadau kusaidia, habari katika kurasa 23. Hili ni gazeti la Habari Leo katika upande wa habari za michezo.
Gazeti mkononi mwangu mtazamaji, nimeshika gazeti la The Citizen michezo. Taifa Stars ipo njia panda baada ya kupoteza nyumbani, lakini wachezaji wa mchezo wa kuogelea wa Tanzania wamejipanga kupata medali za mashindano ya dunia, mashindano haya ya kuogelea. Lakini pembeni kuna habari picha inaonyesha Taifa Stars midfield hawa wakiwa wanapambana katika mchezo uliochezwa jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Taifa Stars ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa 1-0 na timu ya kutoka Uganda. Haya, nimemaliza gazeti hili kwako.
Haya, Mwananchi upande wa michezo, Yanga Simba zapewa onyo angalizo CAF na Taifa Stars kwenda Uganda na maswali lukuki. Nakamilisha mimi.
Aha. Okay, gazeti linaloshika mtazamaji hapa ni Sauti ya Mara Michezo. Sauti ya Mara Michezo hapa, Vida, nipe pole tu.
Pole.
Haya, Sauti ya Mara Michezo anasema michezo ya burudani, Simba Queens ilivyoipa Tanzania heshima fainali kombe la CECAFA. Hongera Simba Queens. Lakini kuna picha nyingi hapa akiwa wanashangilia, wamebebana juu kabisa wachezaji wa Simba wakifurahia ushindi huo. Chini hapa Arsenal haikamatiki APL imetajwa namna hiyo, lakini juu huku kuna habari picha ikionyesha wanariadha wakiwa wanakimbia ikiwa haina maelezo. Kwako Vida.
Mimi nimekamilisha.
Umemaliza kabisa? Haya, na gazeti la Uhuru ndo ninalo mkononi. Aha, gazeti la Uhuru nalo mikononi. Michezo imeandikwa hivi hapa: Champions 2022, washindi 2022. Na chini wameandika hivyo hivyo washindi 2022. Hawa ni Simba Queens yampa raha Rais Samia. Taifa Stars maumivu, imeandikwa na May Oo. Taifa Stars maumivu ni jana baada ya kupoteza goli kwa kufunga bao moja, na ukurasa zaidi ukurasa 23 kuna habari hiyo. Haaland ana balaa EPL kivipi? Utasoma ukurasa wa 14. Matokeo ya ligi kuu Uingereza, Aston Villa dhidi ya West Ham ambayo ilikuwa ni 0-1, West Ham walishinda, lakini Wolves Newcastle United watoka moja, walipimana nguvu sawa kwa sawa 1-1. Pembeni hapa kuna kocha, picha ya kocha wa Yanga anasema Yanga kazi kazi, ukurasa wa 23 kuna habari hiyo, na huku juu Rais Mwinyi aongoza. Hii ni nini jamani? Nisome kama ilivyo, alikuwa anataka kumaanisha kwa jogging. Vile hii imeandikwa walking au jogging marathon, ukurasa 23. Ni 1-0 timu ya Simba Queens ilipata ushindi huo na kubeba ubingwa.
Inakutia shaka iache.
Maana hapa imeandika kitu gani hiki? Umeona hicho eh? Haya tayari. Mtazamaji, kwa nukta hii basi tumefika tamati sehemu hii ya kukutana na wahariri, maana tumekusomea kurasa za mbele na zile kurasa za mwisho za magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo. Kwa sasa tumefika tamati, turuhusu tuende mapumziko mafupi sana. Tukirejea hapa mezani tutakuwa na mgeni wetu sehemu ya pili ambaye tutakuja hapo kwa lengo la kufanya tathmini ya sensa ya watu na makazi iliyoanza tarehe 23 na leo inaenda kuhitimika kwa siku ya 7. Hii ni BARAGUMU Live.
Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Na hakuna nchi inayoongozwa na mtu mmoja. Tanzania itaongozwa na Watanzania. Kama ni kuipamba, tutaipamba Watanzania. Kama ni kuibomoa, tutabomoa Watanzania. Sasa niwaombe sana, tusibomoe kwetu, tujenge kwetu.
Wow.
Let us play, yeah.
Now hear me. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hey. Now everybody say, now everybody say, oh, Grandpa, let me hear you say,
Oh, yeah. The lion sleep tonight.
Let me hear you sing again.
Say the lion sleep tonight.
Lion sleep tonight.
Say the lion.
Lion.
Say the lion.
Oh, yes, the lion.
Say the lion.
Lion.
Sleep tonight. Say the lion.
Lion.
Say the lion.
Lion.
Say the lion.
Lion. Sleep tonight.
Nataka niwahakikishie kwamba nchi yetu iko vizuri, nami nitasimama kuiongoza vizuri pamoja na wasaidizi wangu.
Huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Wito wananchi wote kushiriki sensa hii muhimu nchini. Huu ni wajibu wetu na ni haki Shiriki sensa hii muhimu. Tukatoe taarifa za kutosha na takwimu sahihi kwa serikali ili kupanga mipango sahihi ya kimaendeleo kwa wananchi wote. Tukatoe taarifa za kutosha na takwimu sahihi kwa serikali ili kupanga mipango sahihi ya kimaendeleo kwa wananchi wote. Tukatoe taarifa za kutosha na takwimu sahihi kwa serikali ili kupanga mipango sahihi ya kimaendeleo kwa wananchi wote. Tukatoe taarifa za kutosha na takwimu sahihi kwa serikali ili kupanga mipango sahihi ya kimaendeleo kwa wananchi wote. Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote. Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote.
Lengo kuu la sensa ni kupata takwimu sahihi, kuiwezesha serikali kutoa huduma kwa jamii. Tujiandae kuhesabiwa, oh, kuhesabiwa, oh, kuhesabiwa kwa masilahi ya taifa.
Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote. Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote.
Ndugu wananchi, sensa ni nini? Sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi kamili ya watu katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu. Kwa hiyo basi, nawahimiza wote tujiandae kwa ajili ya kuhesabiwa kwa masilahi ya taifa.
Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote. Shime tujiandae kuhesabiwa wananchi, sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote.
Serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo.
Wote kwa pamoja, wote
Tujiandae kuhesabiwa
tuepuke mila potofu, ndugu zangu wananchi.
kwa manufaa yetu sote.
Tuache kuwaficha walemavu,
Tujiandae kuhesabiwa
eti kuhesabiwa kwao inakuwa ni laana.
kwa manufaa yetu sote.
Tambua kila raia ana haki ya kuhesabiwa.
Tujiandae kuhesabiwa
Sote tujiandae.
kwa manufaa yetu sote.